Nirudie, wajumbe wakati wanachangia taarifa ya mpango na bajeti wa TARURA, yako maeneo ambayo mmekwisha kutekeleza kwa maana ya kufungua barabara, lakini barabara hizo zimeboreshwa kwa kuwekewa mola kutokana na mvua zinazonyesha, na kwa sababu hakukuwa na bajeti ya kuweka karavati, yako maungani, makutano, yani makutanio kati ya barabara na barabara yamekatwa na maji kwa sababu hakuna karavati. Tumeagiza kwa maana ya baraza hakikishe kwamba maeneo yote hayo hata kama hayana bajeti ya karavati.
Kutokana na bajeti ya mwaka wa fedha 24/25, serikali kupitia TARURA inategemea kufanya utekelezaji wa kazi za ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kilomita 3, lakini pia tutakuwa na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 30.5. Tunategemea kutumia bajeti hiyo kufungua barabara mpya ambazo zilikuwa hazijatengenezwa au kulimwa kabisa kilomita 10, lakini na ujenzi wa karavati jumla ya 45, na mwisho tunategemea kuwa na kazi ya uwekaji au usimikaji wa taa za barabarani 15. Mchanganuo huu wa hizi kazi zote unapata katika ukurasa unaofuata, ambapo namba 1 tunategemea kuwa na ujenzi wa barabara ya Mapili kwenda Kamalampaka kilomita 2 kwa kiwango cha lami. Namba 2 ni ujenzi wa barabara ya Buzega Kafuru kilomita 1 kwa kiwango cha lami pia. Tatu, tunategemea kuwa na matengenezo ya barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 17 sambamba na ujenzi wa karavati 11 katika barabara za vijiji vya Buzega na Mgombe.
Serikali kupitia Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais tupo kwenye kampeni ya kuhamasisha wananchi wetu kutumia nishati safi, kwa maana kuachana na kuni pamoja na mkaa. Inakadiriwa takriban kwa mwaka Watanzania 33,000 wanapoteza maisha kutokana na kutumia nishati ambayo sio safi. Basi kupitia kikao chako hiki, naomba waheshimiwa madiwani pamoja na watu wote ambao tuko ndani tuwe mabalozi wazuri wa kuhamasisha wananchi wetu kuachana na kutumia nishati chafu, kutumia nishati safi katika kupikia.
Serikali inajenga kituo cha kupooza umeme cha gridi ya taifa na kimefikia hatua nzuri sasa hivi, na kutokana na mkataba unavyosema ambao kufikia mwezi Juni mwaka huu 2024 kile kituo kitakuwa kimekamilika, na uwezo wake transformer iliyofungwa pale ni MVA 15 ambao ni sawa na megawati 12. Kwa megawati 12, mwekezaji yeyote wa kiwanda chochote anaweza akaja akaweka kiwanda hapa na kutakuwa na umeme wa kutosha.
Nitumie fursa hii, ndugu zangu, kutoa wito kama mwenyekiti wa kamati, kwa niaba ya kamati, tushirikiane sote kutunza mazingira, kwa sababu mazingira ni jukumu letu sisi sote na hasa vyanzo vya maji. Lakini pia tuhakikishe kwa kushirikiana na ndugu zetu watendaji wa kata hao waweze kushiriki kuwahimiza wananchi waweze kutengeneza usafi wa mazingira ya kaya kwa kaya. Lakini liko changamoto moja ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji vingi havijateua maeneo ya madampo.